Na watu tujifunze Kizungu. Hii mambo ya unaenda kwa wenyewe, unapata watoto wa wenyewe wanaongea Kizungu. Kwa sababu hujui Kizungu unaanza kufanyia vitu za wanyama. Ati rrrr. Watoto wanajua Kizungu, hizo michezo hawajuangi. Ati brrr. Mm-mm. Apujubu, mm-mm. Watoto wanajua Kizungu, hizo hawajui. Eh? Ati unaona mtoto wa wenyewe anakuja kuongelesha Kizungu. Unaitana, "Hey, hey, hey. Chukua huyu." Unaogopa ni kama atakuwa na Kizungu. Ati swali yenye unajua tu ni mama kwa wapi? Eh? Mama. Where is mom? Hiyo swali muachane nayo. Eh? Ukiingia kwa wenyewe, wewe tulia tu. Kama hujui Kizungu ya kuongea na watoto, tulia pale, watch hata ka series kwa TV. Kwanza saa hii watu wa series The Second Family Season 2 ndani ya Showmax imerudi. Saa hii itakuwa every Thursday and Friday ndani ya Showmax pale 5 PM. Na si unajua kupata Showmax saa hii ni rahisi, hata unaweza ipata kwa simu yako. Na mia ngapi? 300, uko na Showmax kwa simu na una watch, si ndio? Na packages ziko hapo ni tofauti, ingia pale, pata Showmax, watch The Second Family season 2. Kila mtu na starehe zake. Mimi nikikwambia labda silewi, namaanisha silewi. Si ati kwa sababu ati kuna kitu ilinifanyikia. Wacha kuniconvince ati hii hata si pombe, hii percentage yake ni kidogo. Silewi tu, sawa? Ati hii ni wine, hii huwezi lewa. Nimesema silewi. Mbona nikikwambia sikuli nyama unaita waiter? Ah, huyu mwekee managu, hata ufikirii. Eh? Wewe wacha bwana. Kila mtu ako na starehe zake. Kuna mtu yeye akikunywa ako sawa. Kuna mtu yeye akikaa bure, yeye akikunywa soda anaanguka, analewa. Kuna mtu yeye fan yake ni football. Na kwanza saa hii watu wa mpira wako na bahati sana. Saa hii wakati hata huendi kuona mpira, unaweza ingia Google search, ufinye uone ni nani anacheza, uone wanatoka aje. Kuna tofauti ya gari na chombo cha usafiri. Kuna tofauti ya gari na chombo cha usafiri. Hii sasa ni gari, sawa? Sasa hii ni gari. Hiki ni chombo cha usafiri. Hiki ni chombo cha usafiri, hii ni gari. Na pia kuna tofauti ya mahali kwa kujiwekelea na mahali kwa kupumzisha akili. Hapa unapumzisha akili. Wengi wetu tuko mahali tunajiwekelea tu, hujui usingizi itakuja ama haitakuja. Wewe unajiwekelea hapo. Hapa Rio Upesi Apartments ndani ya Sabaki Mombasa Road, katikati ya Signature Mall na Total. Hapa tunapumzisha akili. Unakuja, unatulia, kuna mapishi unajifanyia hapo, hapo unapumzisha akili. Lakini mahali wengi tuko, ukinikopa pesa na nikwambie sina, namaanisha sina. Hata unione nimeibeba hivi, hata unione mfuko imejaa hivi, natembea hivi sababu ya pesa, nimesema sina na sina. Wacha kusema ati huwezi kosa. Kwanza wengine mnaomba pesa ni kama ni yenu. Eh? Ati ye, hebu niekee 2,000 hapo. Wapi hapo? Ati niekee 2,000 hapo. Hapo ni wapi? Hapo ni wapi? Mwalimu wa hesabu. Mimi nawakumbusha tu, sitasahau kuwakumbusha. Mimi niko mahali kunaitwa Rio Upesi Apartment, Mombasa Road. Unakuja ni mahali kwa kutulia, Airbnbs. Unakuja unatulia, unajipikia. Kama ulikuwa umetoka safari, unakuja una relax hapa. Umetoka mbali, unakuja Nairobi, hapa ndio best. Unakwama Mombasa Road, labda ulikuwa sherehe kidogo, hapa una relax. Short term, long term, na bei zetu zinapendeza. Sawa? Karibu sana Rio Upesi Apartments ndani ya Mombasa Road, Sabaki, katikati ya Signature Mall na Total. Hapa unaweza nunua pizza pale na unaweza chukua hot dog hapa kwa supermarket, na ni kwa barabara tu. Karibu sana Rio Upesi. Alafu kama umefanikiwa, na nikuulize siri ya mafanikio, wacha kuniambia ati ni trust the process. Wacha. Wacha kuniambia ati tia bidii siku moja itajipa. Siku gani? Kona mbona yako imejipa hiyo? Mambo ya ati kuniambia ati ile kazi niko nayo sijui kama unaweza fanya. Nipe hiyo. Hata kama ina involve nini, ukora pale. Si ati nataka hiyo.
But mimi ndio nitaamua kama nitaifanya ama sitafanya. Labda mimi niko tayari kuzama mle katika ule ukora. Kutoka saa hii tunaamini kitu yenye tunataka kuamini. Hii mambo ya ati nikisema kitu mbaya unaniambia ati tema hiyo mate, hiyo kitu itakufanyikia. Whereas wakati nasema mzuri unaniambia wache hiyo wazimu. Ati nikitaja ati unakuja kuniambia unajua wewe hiyo mdomo ni nzito. Unajua ulimi ni nzito, ukisema hii kitu itafanyika. Kwa nini hii ulimi wakati nasema vitu mzuri ulimi haikui mzito? Kwa nini mdomo haina nguvu wakati nasema vitu mzuri? Mimi nimeota mara ngapi na mamilioni na sipati. Kutoka saa hii tunaamini vitu tunataka kuamini, hizo vitu zingine hatutaki. Kama saa hii nimekataa kuamini kwamba Manchester United imepigwa, siamini hiyo. Eh? Hiyo lazima nirudi kwa Google search niangalie kweli kabisa. Unasema ukiishi kwa wenyewe kaa kama mgeni, sawa? Mambo ya kujitandaza kwa viti siku mzima una watch TV, wacha. Ati unajitandaza kwa viti, saa unaamka ni kuingia kwa fridge kuchomoa yogurt. Ati tuko kwa bedroom tunasikia shaa, kumbe unachemsha ma sausage umetoa, eh? Sausage zimekaa hapo mwezi mzima, eh? Mambo ya ati uko kwa wenyewe alafu vyombo ziko chafu, saidia wenye nyumba wafurahishe, sawa? Wewe kazi yako ni hata kama wewe ni mwanaume wafurahishe, funga leso. Na kama umehostiwa, mambo ya kusema ati hii chakula iko na chumvi nyingi, hii chakula haina chumvi, wacha hiyo chumvi tumekuwekea yenye inatosha, sawa? Mambo ya ati yeye ati sikulangi hii, sikuli mayai, niko na allergy. Hauna allergy kwangu. Kwangu hauna allergy. Ati sikulangi pilipili, kula. Hii nyumba tunakula pilipili, kula, enda ukohoe huko, sawa? Si uko kwa wenyewe. Sikia vile tunaishi. Kama unaishi kwa wenyewe, alafu ni wakati wa news, unataka kuona news na wao wana watch series. Watch series now, sawa? Hata kama unataka kuwatch vitu zako, na sisi tumesema every Thursday na Friday tuna watch The Second Family season 2. Sisi hiyo ndio tunaona kwenye familia. Kama uko kwangu, nimeamua wewe watch The Second Family season 2 ndani ya Showmax. Na by the way, wale wengine pia hawaja watch season 2 Second Family, iko hata Showmax sahi, hata iko kwa simu. Weka Showmax, hata ni 300, packages tofauti tofauti, weka kwa simu, weka kwa TV, watch The Second Family ndani ya Showmax every 5 p.m. Thursday na Friday, si ndio? Alafu kama unaishi kwa wenyewe, tukipangana tuseme tunavaa simple. Mambo ya wewe kukuja umeoverdo, wacha. Ati tunasema ati yeye tunavaa tu t-shirt. Wewe unakuja umenyonga tai. Eh? Unataka kuonekana na nani? Eh? Sisi tumesema hii ni event tu ya t-shirt nini, hatufanyi vitu mingi. Wewe unang'ang'ana mpaka na heels na makeup. Wacha, wacha. Tukipanga tumevaa hivi, hivyo ndio tunavaa. Mambo ya kukuja ati sasa ukae tofauti kutuliko. Eh? Ati sasa mimi nimekuja na t-shirt ya kulala. Wewe mpaka umeendea nguo mpya. Wacha hiyo bwana. Na tumesema hivi kama Team Fanaka. Hivyo ndio tunasema.
Yes.
Na msisahau sisi ndio tuko na deals poa hapa hii town ya Nairobi tukikuuzia land. Ukiwa uko unataka land Mombasa Road tunakusort, si ndio?
Yes.
Ukiwa unataka land wapi, Jeff?
Kamakis.
Ukiwa unataka land Kamakis tuko nayo. Na bei ni zile zako, si yetu, bei ni yako. Kwa hivyo kama unataka kuinvest na land hapa Nairobi, ujenge, upate ka land kapoa ujenge, Fanaka tunakusort. Si ndio? Namba zinakuanga hapa, anytime call upate land. Ukuwe hata uko majuu, sisi tutakutengenezea hiyo land, ukuje upate mpaka tumefence basi. Tunafuata sheria yako. Especially wale wako out of the country, mnaweza invest. Fanaka is here, ikusort. Ukikuja tu one time umejenga, si ndio? Bas, Fanaka Real Estate. Tunasemanga aje?
Your ideal real estate partner.
Bas, hadi kuna mambo ingine.